Amen. Karibuni, karibuni tena katika kipindi kingine cha Bible Study, kipindi hiki kinachojia kwa hisani ya makanisa ya Umoja ikikutangazia kutoka pande zote za dunia. Kama kawaida basi kwa siku ya Alhamisi tunakuwa tuna Bible Study, na kabla tujaanza rasmi basi naomba niite nimwite Mungu kwa kumkaribisha mtumishi wa Mungu Mchungaji Absalom Nasua aweze kutufungulia kipindi chetu kwa sala jioni. Karibu mchungaji.
Asante sana Brother Jerry, nimshukuru Mungu kwa ajili yako na dawati zima la Bible Study, na moja kwa moja niende kuomba. Baba na Mungu unayeishi katika jina la Yesu, kama ilivyo desturi na adha ya kipindi kujadiliana maswali mbalimbali ambayo yanatutatiza, ambayo tunakutana nayo, ambayo yanatusaidia kukujua wewe zaidi na zaidi. Sasa Baba, tunapokwenda kuanza kipindi chetu cha leo, nakabidhi watu wote kabisa mikononi mwako Baba, naomba ukawe pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baba na Mungu wangu, naomba na kushukuru, amen.
Amen, amen, amen. Asante sana mchungaji kiongozi wa kanisa Umoja, Pastor Absalom Nasua, kwa kufunga kipindi chetu kwa siku ya leo, na kwa niaba ya dawati zima la Bible Study ya Umoja Church tunawakaribisha wote katika kipindi chetu. Kumbuka basi kila Alhamisi ya mwisho inakuwa ni kipindi cha maswali na majibu, full kipindi, dakika zote 60. Lakini kabla tuingie moja kwa moja, basi unapata nafasi nyingine ya kuwa shemasi. Kamata ile message ambayo umetumiwa kukaribisha, ile flyer, iforward kwa watu wengine watatu popote pale walipo duniani, ukiwa taarifu kwamba kipindi chako kile cha Bible Study kimeanza rasmi. Na kama kawaida basi vipindi vyetu huwa tunakuwa katika mute. Kwa hiyo kwa hivi sasa line yako ipo katika mute. Utakapofika ule muda maswali na majibu, utapata nafasi hiyo, which kwa leo ni kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kwa hivyo angalia simu yako, upo katika mute. Tutakapokuwa tumeanza rasmi sekunde chache zijazo, utaweza basi kujiondoa katika mute kwa kubonyeza alama ya nyota nambari 6, jitambulishe japo kwa jina la kwanza na pale ulipo, and then utauliza swali lako ama kuchangia. Na kumbuka basi, kwa sababu ni kipindi cha maswali na majibu, katika kuuliza kwako tunategemea kwamba utaweza kuuliza swali lako vizuri kabisa ndani ya dakika 2 maximum 3, na yule atakayekuwa anajibu atapata dakika 3 maximum 4, ili tuweze kupata maswali mengi zaidi kwa siku ya leo. Na kiutaratibu tunaanza utaratibu mwingine mpya kwa siku ya leo. Tutakuwa tunakuja na topics, tunaita segment ambazo tutazishambulia kwa kama dakika 15. Kwa segment ya kwanza nitakaanza naye kwa hivi sasa, utapata nafasi kama 15 kuanzia tamu imetamkwa mpaka dakika hizo 15 kuimaliza kuizungumzia, and then tutakwenda kwenye segment ya pili na segment ya tatu, and then segment ya nne dakika 15 za mwisho itakuwa ni either a swala jipya kabisa ambalo limekuja, ama kama kuna kitu ambacho unahisi unataka urudie, aidha kuchangia ama kufafanua ama kuuliza tena katika segment ambayo imeshafungwa kwa siku hii ya leo. Kwa hivyo tutaanza hivyo, na tuna imani kwamba basi itatupa nafasi ya kuwa deep kidogo katika maswali yetu na kuweza kujipata muda mzuri zaidi. Kwa siku ya leo topics tatu ambazo dawati limeweza kuandaa. Kumbuka basi segment ya nne itakuwa ni open forum. Topic ya kwanza ama segment ya kwanza itakuwa kuhusu dini na siasa, nitafafanua. Segment ya pili itakuwa katika sehemu ya swala la ubatizo, na specifically itakuwa tumejikita katika ubatizo wa aina mbili, ule ubatizo maji mengi na ule ubatizo maji machache ama kuchovya, ikiwa kama one item. Na second item itakuwa ni ubatizo wa aidha utotoni na ule wa ukubwani. Tukifika hapo tutafafanua. Na segment ya tatu na ya mwisho kwa siku ya leo itakuwa ni mixed marriages, zile ndoa kati ya Mkristo na Muislamu. Na katika hichi tutajaribisha kuangalia kwamba swala la kubadili dini katika hiyo ndoa ya namna hiyo ama mahusiano ya namna hiyo kama yana tofauti kubwa sana ama yanatofautiana vipi na swala la mtu ambaye ni Mkristo kubadilisha dhehebu lake, aidha kwa sababu ya ndoa hivyo hivyo ama kwa uamuzi wake mwenye kwa utashi. Naam.
Sasa tuingia katika segment ya kwanza moja kwa moja, sehemu ya dini na siasa. Hili swali nitajaribisha kuwachokoza kidogo walimu wetu waliopo, kwa sababu kuna ambao nafahamu wamesomea divinity, wamesoma theology, kwa ni wachungaji katika level hiyo. Nitajaribisha kuwaingiza katika hili ili tupate ufahamu wa ndani kabisa kama ni kitu ambacho kilifundishwa, kwa maana kufundishwa katika masomo yao wakati wanasomea hilo swala, and then kama kufundishwa tuweze kupata feedback yao. Kwa hili swali linasema hivi: je, unafikiri ni sawa kwa mtumishi wa kiroho mwenye level kama ya uchungaji, kwa maana baba mchungaji au mama mchungaji ama askofu, kujiingiza katika swala la siasa, kama kwa mfano kugombania ubunge ama kugombania urais? Je, ni sawa katika mafundisho yenu mliyopata kule? Ni sawa kwa mtu wa namna hiyo, mtu mwenye wadhifa huo wa kidini, mchungaji ama askofu, kujikita? Na background ya swali hili of course moja kwa moja imetokana na siasa zinazoendelea Tanzania. Tumeshakuwa mara nyingi tu kuwa na wabunge ambao vile vile ni wachungaji. Sijui kama imesha kupata askofu, nitawekwa sawa katika hilo, lakini imeshatokea na hicho kitu kinaendelea. So labda nianze moja kwa moja na mtumishi wa Mungu, Mchungaji Momanyi, na kuona hapo. Wewe ni mchungaji ambaye umekuwa ordained very recently, umesoma theology. Naomba nikupe dakika 3 usaidie kutuweka sawa hili. Na kama inabidi nirudie swali, naomba unitaarifu. Karibu Mchungaji Momanyi. Kama unazungumza upo katika mute, tafadhali bonyeza alama nyota nambari 6.
Bwana asifiwe.
Amen, amen. Kusikia vizuri kabisa, karibu.
Well, namshukuru Mungu kwa kipindi cha Bible Study, kwa maswali ambayo mnataka tufundishane. Sasa suala la kwamba mtumishi wa Mungu anatakikana ajiingize katika siasa, kitu cha kwanza ningesema ni lazima sisi watumishi, kama umeitwa kama mtumishi wa Mungu, ni lazima ujitambue ni kazi gani umeitiwa kufanya. Sababu Bwana Yesu alipokuwa anaongea na wanafunzi wake, kitu cha kwanza ukisoma katika ile Mathayo 28 sura 28 mstari wa 18, anasema basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi, na tazama mimi nipo pamoja nanyi. Mungu hajatuambia tuende tuingie katika siasa. Kama wewe ni mtumishi wa Mungu, umeitwa, umepewa madhabahu ya kuhubiri Injili, sioni kama ni vizuri kugeuza hiyo madhabahu kuwa sehemu ambayo unaanza kuongea mambo ya siasa. Ukiona kwa Kizungu anasema most politicians who label themselves Christians while they are running for office wamepotoka, wamesahau what they have been called for. Hawa wanaingia siasa kutumia platform ya madhabahu, ni kama wamepoteza direction. The pulpit is a place for the power of the gospel. Ni sehemu ambayo tunahitajika kufundisha injili ya Mungu na kufanya watu waokoke. Lakini wewe ukiona watu wamejaa katika kanisa sasa, ukaona hapa nitaanza kutumia hii sehemu ndio wanichague niende bunge, then I think there is something wrong. You have lost focus on the gospel. Lakini pia sisi tumeambiwa tufundishe peace na unity. Sasa ukiona hawa watu ambayo unahubiria, ukianza kuambia unataka kuingia siasa, wakikataa kufuata steps zako na kuagree with your policies, basi mtaanza kuchukiana nao. Halafu pia kuna wale opponent wako, ukiona wameanza kukupinga ama kuongea against you, there will be division na hatred. Sisi wachungaji tumeambiwa tufundishe amani, upendo na kuwaleta watu wa Mungu karibu, wengi waokoke. Lakini hapa sasa you are causing division sababu umeingia katika siasa. Kwa hiyo hakuna watu wote utakubaliana nao, na kuna wale ambao wanaona ni kama wanataka kuwanyang'anya kitu chao, pia watakuwa na grupu sa watu wake, so they will not, hamtasikizana.
Amen, amen.
Kazi yetu
Naomba nikuongezee dakika nyingine moja kwa sababu tuna segment za dakika 15 15. Najaribisha nipate walimu wengine wawili.
okay.
Nakushukuru so far.
Sawa sawa. Kazi yetu sisi kama watumishi ni kuwaombea watu, sababu katika kitabu ya Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 1 mpaka wa 4 anasema si lazima tuwaombee viongozi na wale wako katika madarakani, sio kwenda kuanza kuingia na kuanza kufanya kazi yao.
Yeah.
Mungu ametuita tufanye kazi ya kufundisha watu Injili. Kwa hivyo if God appointed you to be a pastor, you must just preach the gospel na watu waokoke wamfuate Mungu.
Amen.
Barikiwe sana mtumishi.
Amen. Sana sana na ninavyokumbuka Mchungaji Momanyi background yake ni Roman Catholic. Kwa hivyo nafikiri swali lako limeingia zaidi katika ile dhehebu ya Roman Catholic. Mchungaji Nasua, nafahamu wewe background yako ni Mluteri, umesoma KKT. Labda nikukaribishe kwa dakika 3 katika swali hilo hilo. Katika yale mafundisho ya KKT ya Waluteri, wamezungumzia hili swala, na kama hawajazungumzia unaona vipi katika hilo? Nitakupa dakika 3. Karibu.
Amen. Asante sana Brother Jerry. Labda nizungumzie kwamba tunapokuja kwenye swala zima la Biblia inavyotakiwa iwe. Biblia haitakiwi iwe huyu Mluteri anatafsiri hivi, huyu Mroma anatafsiri hivi, huyu Mpentekoste anatafsiri hivi. Ukisoma Biblia katika hiyo lens, then utakuwa hausomi kama Roho Mtakatifu anavyotaka, unasoma kwa mtazamo wa dhehebu lako au mtazamo wa dini yako. Lakini kwa picha nzima ya Biblia inavyozungumza kuhusu mtumishi wa Mungu na siasa, Biblia imezungumza vizuri kabisa na Pastor Momanyi amedokeza hapo vizuri. Kila mtendakazi huwa anafanya kazi ya Mungu. Huwa unafanya kama ni dokta, ni nesi, ni fundi viatu, ni nani, wote wanafanya kazi ya Mungu, lakini katika maeneo tofauti. Sasa ukiitwa katika kazi ya tunasema ya word and sacrament, yani maanake ile kazi ya madhabahuni, then huwezi ukawa mwanasiasa kama ambavyo Pastor Momanyi amezungumza. Na ndio maana Biblia ilisema kabisa makuhani na Walawi wao walikuwa wametengwa kabisa kabisa kwa ajili ya shughuli ya madhabahuni. Hawa hawaingii kwenye siasa, hawa hawaingii kwenye biashara yoyote, kazi yao wao ni shughuli ya madhabahuni. Lakini kwa mtu mwingine ambaye hajaitwa kwa shughuli ya madhabahuni, huyo anaweza akajiengage kwenye shughuli nyingine yoyote ya kisiasa na vitu kama hivyo. Lakini ukishatoa askofu, mchungaji, mwinjilisti, mtu wa madhabahuni, then hautakiwi kuwepo huko. Lakini kumbuka hata wale ambao ni madaktari, ni manesi, ni watu gani, hao pia ni watumishi wa Mungu, lakini katika eneo hilo. Lakini ukija kwenye eneo la word and sacrament, basi uweze ukajishirikisha na mambo ya siasa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Kwa hiyo naona katika doctrines ziko almost the same. Labda nichukue nafasi tofauti ya mtu ambaye anaweza kama mshauri. Labda naomba ufungue laini yako hapo, Mama Happy, mmoja kati ya walimu wetu. Ukiwa katika nafasi yako kama mzee wa kanisa, imeshatokea case kama hiyo, obviously mtumishi ambaye anataka kugombea ubunge anafahamu yaliyozungumzwa na watumishi wa waliopita, lakini let's say ameamua tu kuingia and then ikatokea kile ambacho ameweza kukicaution mchungaji Momanyi, divisions hapa na pale kutokana na misimamo yake ya kisiasa. Ukisimama kama mzee wa kanisa, mama yangu Mama Happy, mtu kama huyu ushauri wako utakuwa umeegemea wapi?
Aondoke kwenye dini abaki kwenye siasa, ama aingie kwenye siasa moja kwa moja achane na dini? Karibu. Na naomba nikubane katika dakika tatu zilizobakia katika segment hii. Kama uko katika mute na mbonyeza alama nyota nambari 6. Bado sikusikii.
Bwana Yesu asifiwe.
Okay. Amen, amen. Karibu.
Nijaribu kidogo, lakini swali gumu, ila kama huyo mtu tuseme, nakubaliana na watumishi waliotangulia ya kwamba kazi ya Mungu haitaki kuchanganywa, lakini inachanganywa kwa upande mwingine. Kama mtu ana shughuli zake, kama alivyosema mtumishi wa Mungu Mchungaji Absalom, ukiwa na huduma ingine yoyote, kwa mfano daktari, kwa mfano karani, mtu yoyote una kazi ingine, unesi wa kuhudumia wagonjwa, hiyo huduma yako inakubaliana kabisa kumchanganya Mungu ndani yake. Unaweza kufanya huduma ya kimungu pamoja na hizo huduma zako za kawaida. Lakini ukiwa na huduma ya kwanza ndani yako ya kupakwa mafuta, kusimikwa, kwa hiyo huduma ulionayo ya uchungaji na utumishi mkubwa kama tulivyosema kwamba au askofu au mtu wa jinsi hiyo, itakuwa ngumu kuingia kwenye mambo ya siasa, kwa sababu siasa ina huduma zake ambazo ni tofauti kidogo na sheria za kanisa. Kwa hiyo zitakuwa huduma zile, sheria zile zinapingana, kwa sababu huko kuna huduma, kuna sheria zao. Kwenye siasa kuna sheria ambazo zinaweza kuwa za kupinga vitu vya kimungu. Kwa hiyo sasa utajikuta wewe uko njia panda. Ndio maana ni kuliko kumchanganya Mungu na vitu vingine vitakulemea. Bora tu mtu huyo kama ni kushauriwa ashauriwe, lakini huwezi kumwambia ondoka, kwa sababu unajua kuna uhuru. Mungu ametupa uhuru, kwa hiyo anaweza yeye mwenyewe aamue moyoni mwake, Roho wa Mungu amshuhudie kwamba kama hivyo amepata ushauri wa jinsi hivyo, anataka kwenda kugombea na labda amekuja kutafuta ushauri, au unamshauri kwamba sasa huduma hii utaifanyaje, na hii watu wanakutegemea wewe, na kule utakuwa unazunguka majimboni. Kwanza utafanyaje, utawatumikiaje mabwana wawili? Kwa sababu utampendeza huyu na huyu atakosa. Kwa hiyo na Mungu wetu ni Mungu mwenye wivu. Unaweza ukalemewa zaidi na huduma ya kule, ni kazi kubwa kule. Sasa ukamchanganya na Mungu, na Mungu yuko wazi wazi, amesema wazi kwamba mimi ni Mungu mwenye wivu. Kwa ukimchanganya huwezi kuwatumikia mabwana wawili. Hasa ndio hilo mchango wangu ni huo.
Amen.
Mungu awabariki.
Amen. Asante sana mwalimu wetu Mama Elizabeth Okoth kwa changizo zuri kabisa hilo. Kama nimekusoma vizuri, nimekusoma kwamba ushauri wako kama mzee wa kanisa utakuwa kwa mtumishi yule mchungaji ama yule askofu ambaye ametangaza nia ama anataka kuingia kwenye politics, kwamba achague bega, tunasema kwa lugha inayoeleweka kwa watu wengi, aidha abaki katika madhabahu ama aingie katika dini. Kwa hiyo naona kuna hivi vitu, maswali hiyo yalikuwa yamekuja mara nyingi sana katika dawati letu, na nafikiri muuliza swali especially la mwisho atakuwa ameweza kunufaika katika hilo. Nashukuru Mungu kwa tumeanza vizuri kabisa. Segment ya kwanza tumekwenda over by just 1 minute, kwa hiyo tuko vizuri. Nitegemea tumeweza dakika 20, kwa hiyo kwa dakika nyingine 15 zinazokuja tuingie katika swala la ubatizo. Na kwa ambao ndio kwanza mmejoin kwa hivi sasa, karibuni sana. Kwa siku ya leo tutazungumza segment tatu, then tutapata nafasi ya open forum dakika 15 za mwisho katika aidha yale ambayo yameshazungumzwa kwa kuchangia zaidi ama kuuliza vile vile, ama katika topic nyingine mpya. Swala la ubatizo.
Siku hizi kumekuwa na washirika wengi tu, Wakristo wengi sana ambao walishabatizwa zamani, lakini wanakuja kubatizwa tena baadaye, katika yale ambayo unaweza kusema jinsi ambavyo wamelielewa neno, jinsi ambavyo wameelewa Kristo, jinsi ambavyo wameweza kudefine vitu vyao binafsi, wakaona kwamba kuna ulazima wa kubatizwa tena, na ni kitu kisawa kabisa. Na wachungaji, sijawahi kusikia mchungaji hata mmoja ambaye anakataa kumbatiza mtu kwa sababu alishabatizwa akiwa utotoni. Swali naomba nianze kwako Mchungaji Nasua, kama hivi ndivyo, je, bado kuna sababu ya kubatiza watoto? Kwani tusisubiri mpaka watu wawe watu wazima wajiamulie wenyewe? Karibu, dakika 3.
Amen. Swala la ubatizo ni swala ambalo limekuwa likizungumzwa na zote za Ukristo. Njia ipi ni sahihi ya watu kufuata? Mimi nadhani njia zote ni nzuri. Unapoanza kumleta mtoto kanisani, aidha unambatiza kama mtoto au unampokea, unasema dedication ya watoto, ni sawa. Lakini huyu mtoto anapokuja kuamua sasa, ametambua, amefahamu, anaamua kubatizwa kwenye ubatizo wa maji mengi, kwa mimi binafsi na kimaandiko sioni kosa, lakini najua bado makanisa mengi hayaoni kuna sababu ya kufanya hivyo. Ni vizuri mtoto aachwe mpaka awe mkubwa aje abatizwe. Lakini pia tafiti zinaonyesha kwamba watu ambao wanaachwa mpaka wadisaidi wenyewe. Ukisoma kwenye Biblia unaona hata wale watu ambao walikwenda kubatizwa ilikuwa ni watu ambao wameamua wenyewe, neno limewaingia kwa utashi wao, wakamfuata Yohana kule wakabatizwa. Kwa hiyo unakuta mara nyingi sasa hivi wanajaribu kusema ukifikisha miaka 12 lazima ubatizwe, lakini kibibilia kabisa ni mtu awe na hiari ya moyoni mwake kabisa, awe anatambua na anasema sasa nataka kubatizwa. Lakini ukimbatiza mtoto mdogo ukambatiza tena mtu mzima, bado sioni kosa, kwa sababu swala la mbinguni ni swala la mtu binafsi, sio swala la familia au swali la kikundi kujadili. Lakini mtu akifika mahali akasema naona mimi nibatizwe tena, nimebatizwa nikiwa mdogo, lakini nafikiri naona ninajisikia amani kubatizwa mara ya pili, sio ni shida.
Amen. Labda nikurudishe kidogo sehemu moja uiweke sawa, hata mimi nimechanganya kidogo. Point ya mwisho iko obvious. Umesema akibatizwa mtoto ni sawa, ukiwa mtu mzima ukata shauri unataka kubatizwa tena ni sawa. Kuna point ambayo ulisema kwamba si sawa, na kama nimekusoma vizuri umesema mtoto akija kufika umri mwingine akabatizwa kwa maji mengi si sawa. Ubatizo huu ambao si sawa, kama nimekuelewa, ni ule ambao mzazi kama kumwamulia mtoto kwamba bwana, inabidi ubatizwe tena safari hii kwa maji mengi, ama ni upi ambao unasema si sawa?
Hapo sijui labda kama ulimi uliteleza, lakini pointi yangu haswa ambayo naimaanisha, mtu akibatizwa akiwa mtoto mdogo alafu akaja baadaye akasema hapana, nilibatizwa nikiwa mtoto mdogo, lakini najisikia sasa kubatizwa kwenye ubatizo wa maji mengi, pia hilo sio kosa, ni sawa kabisa, na ni vitu ambavyo huwa navifanya mara nyingi.
Mm-hmm.
Nakutana na watu wanasema nilibatizwa nikiwa mtoto mdogo, nataka nibatizwe tena kwenye maji mengi. Sio kosa, nawapeleka kwenye swimming pool na wabatiza. Kuna watu wanaokuja na bahati nzuri watoto wengi ambao nimeletewa, wengi wanahitaji kufanyiwa dedication, hawahitaji ubatizo wa moja kwa moja wa watoto wadogo. Lakini akija wanamuuliza, unataka mtoto wako tumbatizaje? Tumbatize kwenye maji machache au tumfanyie dedication ya watoto baadaye aje abatizwe kwenye maji mengi? Huwa anatoa option hizo kwa mzazi, na zote nimekuwa nikifanya.
Amen. Amen. Asante sana. Mtumishi wa Mungu Msemo kutoka pale Mwanga, kama uko katika nafasi nzuri ya kuzungumza, tunafahamu kwamba wewe ni mwalimu ambaye unafundisha dini katika mashule. Hebu tusaidie kuchangia kidogo katika swala la hili la ubatizo. Katika mafundisho yenu ambayo mnayatoa kwa hivi sasa, nini tofauti iliyopo kati ya ubatizo wa maji kidogo, wengine wanaita maji ya kuchovya, Na yale ya maji mengi. Je, mtoto mdogo naye tunaweza kumbatiza kwa ubatizo wa maji mengi, ya kudumbukizwa kwenye ziwa ama kwenye pool ama kwenye kitu cha namna hiyo? Kuna tofauti hiyo?
Amen.
Just symbolic. Amen. Nikaribishe kwa dakika 3.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nashukuru kwa swali hilo. Asante sana mtumishi Jerry. Sintapingana sana na mchungaji, lakini Biblia inasema aaminie na kubatizwa. Sasa kama Biblia inasema aaminie na kubatizwa, sioni kama kuna sababu ya kama mtu anapenda kweli kubatizwa kwa maji mengi, hiyo ni utashi wake. Lakini ubatizo na maji kidogo, ubatizo na maji mengi, mbinguni utaingia. Nafsi yako iko wapi? Utashi wako uko wapi? Nini kinachokufanya wewe umeshabatizwa ukiwa mdogo uje urudie kubatizwa tena mara ya pili? Imani yako umeiweka wapi? Hapo ndo panapoleta shida kwa watu. Lakini Biblia iko wazi, aaminie na kubatizwa. Hajasema habari ya maji mengi, hajasema habari ya maji kidogo. Aaminie na kubatizwa. Kwa hiyo sioni sababu sana kwa mtu, ni imani tu. Watu wanajengeka kwa sababu watu wamekuwa wafundishaji, tumekuwa wengi, hatuwezi kukataa, kila mtu ana ufunuo wake. Mwingine anakuambia mimi ndio ufunuo wangu, Mungu amenipa, ameniambia niwafundishe watu swala la ubatizo hivi, ameniambia hivi. Kwa hiyo ni mafundisho. Kwa hiyo ukisoma Biblia vizuri, sioni kama mtu anapata shida kwenye swala la kubatizwa. Mimi kama mimi nimebatizwa na maji madogo, ninaamini kwamba mbinguni inaingia, kwa sababu ule ubatizo ilikuwa ni uthibitisho kwamba mimi ni Mkristo. Inatosha kabisa. Sasa kinachotakiwa mimi nijenge imani kwamba mimi ni Mkristo na naendelea kuchapa mwendo na sintarudi nyuma. Basi, asante mtumishi.
Amen. Asante sana. Mtumishi wa Mungu Glory Show Arusha pale na kuona kama katika nafasi nzuri ya kuzungumza. Nitakupa swali la mwisho katika swala la ubatizo kwa siku ya leo kwa sababu ya segment katika dakika 3. Hiyo quote ya aminie na kubatizwa ameokoka inatumika zaidi kwa watu ambao wanasema kwamba mimi ni mlokole, kwa hiyo inabidi nibatizwe tena kwa sababu imesema hivyo. Swali langu sasa linakuja, je, yule ambaye hajabatizwa tena kwa mara ya pili, alibatizwa utotoni tu peke yake, anaamini katika dini kama wanavyoamini watu wengine, bila ubatizo huu mwingine, anaweza akajiita na kukubalika kwamba yeye ni mlokole? Karibu. Kama uko kwenye mute, unmute *6. Kama nijaribishi kuingia kwenye line yako kwa sababu kuona kwa mbali hapo. Okay, sasa line yako iko open, karibu. Sijui kama sikusikii, sidhani kama umeanza kuzungumza mtumishi. Okay, naona kama line yake kidogo ina walakini, ikija kupata hewani tutarudi. Swali hilo hilo kama unalikumbuka, basi nikukaribishe mtumishi wa Mungu Mchungaji Momanyi.
Bwana asifiwe.
Amen, amen. Karibu katika swali hilo la mwisho, dakika 3.
Swala la ubatizo, nafikiri mama amejibu vizuri, amesema aminie, lakini kitu kimoja nataka muelewe, ubatizo sio gateway ya kupeleka mbinguni. Ni kitu ya kutangaza kuwa wewe umeungana na familia ya Kristo, hujaokolewa. Yani it's not a gateway ati ukifa leo umebatizwa utaenda mbinguni. No, lazima wewe ukiri kwamba unampenda Yesu na unamkaribisha akae ndani yako. Na ukisema sasa kama ulibatizwa ukiwa mdogo, ulibatizwa ukiwa mdogo huko unajielewa, utakuwaje uliamini ukiwa mtoto? Seriously, ulikuwa mtoto umebatizwa, umepelekwa kanisa, umebatizwa, you are not, huko unajielewa. So ni muhimu sana mtu kama unataka kukiri tena kubatizwa, ni vizuri ubatizwe kama umekuwa mtu ambaye unaelewa na unaamini na ni kwa nini unabatizwa.
So lakini lazima uelewe baptism sio gateway ya kukupeleka mbinguni. Mungu awabariki.
Amen. Naomba nikubakize katika line hapo. Swali la nyongeza hili imeingia studio. Kuna watu kwa sababu moja ama nyingine wanakuja kubadilisha majina yao. Mtu kama huyo akija kubadili jina, nitaweka katika pande mbili. Nafikiri hilo moja ni rahisi zaidi. Let's say mtu alikuwa ni Muislamu, amekuwa Mkristo, anabadilisha jina. Tunaamini kwamba kwa sababu alikuwa Muislamu itabidi abatizwe na mambo yote, mafundisho na kadhalika, hiyo rahisi. Lakini kwa mtu ambaye alikuwa Mkristo, then akaamua kubadilisha jina, alipobatizwa alitamkwa kwa jina na kubatiza fulani kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, imetamkwa hivyo, imerekodiwa vile. Akibadilisha jina huyu mtumishi ama huyu Mkristo, anatakiwa abatizwe tena?
Kubadilisha jina kivipi? Okay, sasa kama ulikuwa Muislamu, ulikuwa unaitwa Mohammed, umekuja katika
So yani kasema kwa Muislamu ile ni rahisi. So let's say wewe ni Albert, ndivyo ulivyobatizwa. Umefika Marekani for some reasons, ukaamua bwana, mimi nakuwa naitwa Jerry kwanza hivi sasa. Umechange legally kabisa, umeenda mahakamani kila kitu.
na hizo ni vitu.
Je, kwa sababu jina lako umebadilisha sasa hivi tofauti, sio lile ulilobatizwa nalo, ubatizwe tena?
Sasa what is that got to do with baptism? Kubadilisha jina, it has got nothing to do with baptism. I mean, kama ulibatizwa ukiwa mtoto mdogo ni Albert Momanyi, na hiyo ndio umepewa, imeandikwa birth certificate. Basi ukifika America uanze kuchange majina, that hiyo ni madoido zako, ni vitu zako unafanya. I mean, they don't have anything to do with your baptism. Ni watu wanafika tu wanataka say, "I want to change my name."
The doctrine,
That's got nothing to do with baptism.
yeah, the doctrine hilo swali, background hilo swali ni wale ambao wanajaribisha kucement kwamba jina hili limekuwa registered. Watumishi wengi wanavyobatiza mtoto wanasema sasa umekuwa registered katika kitabu huko mbinguni kwamba jina lako ni fulani fulani, una belong kwenye kanisa hili, na watachukua mtoto watamnyanyua juu pale kanisani, wanaambia washirika mkaribisheni fulani fulani katika ufalme wa Bwana. Kwa hivyo anatamkwa kwa jina lile, lakini yeye ukubwani kaja akabadilisha jina. Hiyo ndo muuliza swali alikotokea huko. But kama nimekusoma vizuri, nafikiri jibu lako ni kwamba it got nothing to do with it.
Sasa sijui, I don't understand. Yeah, it got nothing to do with it. Kama unachange badilisha majina yako, hiyo ni mambo yako sasa. Lakini ukifika hapo sema unataka kubatizwa na maji mengi na umeamini sasa una change jina, that's also okay, but it's as I said, baptism haikupeleki mbinguni. Hiyo ni majina tu na change na kukili na whatever you do has got nothing to, I don't see anything kuchange jina and has anything ambayo na nini ya with I mean, kuingia kwako mbinguni. Ile jina ulipewa ya kwanza, ukitaka kuchange majina vile you want, that's up to you.
Amen. Amen. Sana sana katika hilo tunaingia katika segment ya tatu kwa siku ya leo. So far tunaenda vizuri. Nitaomba nianze moja kwa moja na mchungaji Nasua katika hili. Hili ni masuala ya mahusiano ya interreligion marriages. Either mume au mke ni Muislamu ama mmoja ni Mkristo, vice versa. Anaweza kama mwanaume ni Mkristo, mwanamke ni Muislamu, amekaa mwanamke ni Mkristo, mwanaume ni Muislamu. Katika ndoa, katika ya namna hiyo, mchungaji, Kikristo, kuna requirement yoyote ambayo imefundishwa kwamba mmoja wao inabidi abadilishe dini? Na kwa sababu ni mchungaji wa Kikristo, labda utajibu kwa uhakika zaidi kwamba je, ni lazima yule mwenzake abadili dini awe Mkristo ama itakuwa ni makubaliano wao wenyewe? Kanisa linasemaje? Biblia inasemaje? Karibu.
Kibibilia, unajua haya makanisa na dini zingine zote hizo zina kitu anachokiamini. Sio kama ni mtu tu anasema mi naenda kuolewa na huyu fulani. Yule mtu fulani anayekuoa au anayemwoa, ye ana kitu anachokiamini. Sasa kwa mfano, wewe ni Mkristo, unakwenda sasa kuolewa na Muislamu, lazima ujue Muislamu ana Nisiende huko sana kwenye kumwamini nani na nani, lakini je, sheria ya Uislamu inaruhusu ndoa mpaka 4. Kwenye Ukristo tunasema ndoa ni moja ambayo anafunga Mungu na sisi wengine wote tunakuwa mashahidi. Mchungaji anakuwa shahidi na watu wengine pale, lakini ile ndoa anaifungisha Mungu mwenyewe, kwa sababu Mungu ndio alianzisha. Mungu ambaye anaonekana katika nafsi tatu, Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, ndio anafungisha hiyo ndoa. Unapokwenda kufungisha kwenye dini nyingine, kwenye Uislamu, kwenye Hindu, kwenye yoyote ile, wao pia wana misingi yao wanaoisimamia. Kwa hiyo ili usilete confusion na msije mkapata shida mbele ya safari, ukiamua kwamba sasa unaoana na mtu wa dini nyingine, umempenda mwanaume ambaye ni wa dini nyingine, basi ina maana ukitaka ukileta confusion kabisa, amua kumpenda na Mungu wake anayemwamini na kila kitu chake anachokiamini, uende kule. Lakini ukikaa hapa katikati, alafu baadaye watoto wanazaliwa, mama anakwenda huku, baba anakwenda huku, ita create a lot of confusion, na hakuna mtu anaweza akakubali watu wa miungu miwili tofauti wakaoana, kwa sababu eventually watakuja kusumbuana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Kwa hiyo kama nimekusoma vizuri hapo, mtumishi, angalizo, maana inaonekana kama haikutoka katika Biblia, but angalizo ulilotoa hapo ni kwamba busara unayoshauri ni yule mwanamke, whether alikuwa ni Mkristo going in ama alikuwa ni Muislamu coming in, inabidi yeye ndo aconvert, unless kama makubaliano wao wenyewe kubaki, kila mtu atakapobaki, which again itakuja kuleta swala la watoto, but mwanamke ndio aconvert. Nafikiri nimekusoma vizuri hapo.
Mtume Paulo amezungumza vizuri kwenye waraka wa Mtume Paulo kwa Wakorintho mlango wa 7, anasema hakuna ushirika kati ya anayeamini na asiye amini. Hakuna huo ushirika kabisa. Sasa watu wanafanya, lakini kimaandiko anasema huo ushirika haupo. Paulo amesisitiza sana hilo. Sasa ukitaka kuleta huo ushirika, na nadhani mahali popote unaenda, aidha unaenda kwenye Uislamu, lazima watataka kukuconvert uwe Muislamu. Unataka kuja kwenye Ukristo, lazima wakuconvert uwe Mkristo. Lakini hamwezi mkawa kwenye nyumba mbili, mmoja anakula nguruwe, mwingine ali nguruwe, alafu mkaenda pamoja, mtasumbuana. Na ni kimaandiko, Paulo amesema hamwezi mkaambatana, hamwezi mkawa na miungu wawili mahali pamoja.
Amen. Asante sana katika jibu zuri hilo mtumishi, na kama kila mtu anaangalia saa yake, basi dakika 15 za mwisho tuliziahidi, segment ya 4 na ya mwisho kwa siku ya leo ni open mic kwa kila mtu. Haya maswali yaliyotangulia, baadhi ni maswali ambayo yalikuja kutoka kwa watu mbalimbali na mengine yalitengenezwa katika studio kutokana na vile maswali ambayo yalikuja. Kwa tunawashukuru wale ambao waliweza kutanguliza maswali yao, na tuna imani kabisa kama wamepata nafasi nzuri ya kuweza kusikia. Na dakika 15 za mwisho kwa hivi sasa, angalia simu yako, bonyeza alama nyota nambari 6, utapata nafasi ya either A kuja na swali jipya kabisa ambalo sio katika topic yote zungumza kwa siku ya leo, ama B kujaribisha kuuliza swali la nyongeza katika mlolongo wa maswali ambayo umeweza kuyasikia kwa siku ya leo, ama C kutoa changizo katika topic yoyote ile ambayo umeweza kuisikia kwa siku ya leo. Angalia simu yako, bonyeza alama nyota nambari 6, jina la kwanza na pale ulipo, and then swali ama changizo ndani ya dakika 3. Karibuni.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Karibu mtumishi.
Labda nigusie tena pale kidogo pale kwenye swala la ubatizo, haswa kwa makanisa ambayo yana practice ubatizo wa maji machache kama Roman, Lutheran, Anglican na makanisa mengine labda Methodist na vitu kama hivyo. Mara nyingi Unakuta kwa Lutheran unapobatizwa, unapoletwa na wazazi, wale wazazi wanasema tunataka mtoto huyu abatizwe kwa imani yetu, imani ambayo inajulikana pale, unamwamini Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, Mungu mmoja. Lakini huyu mtoto anapofikia umri, mara nyingi tunapoanza form 1, unapoenda form 1 darasa la saba umemaliza, wa pale inakuja swala la kipaimara. Na kwenye kipaimara ambayo inafanyika karibu makanisa yote, lakini kwa staili ya tofauti, wewe mtoto unaulizwa mwenyewe sasa. Sasa pale unajisimamia mwenyewe. Kwa Marekani naona wanafanya vizuri zaidi, kwa sababu wakifika pale huwa mtoto anapewa choice ya kuamua kubarikiwa au kuendelea kufikiria. Kwa Afrika ukishamaliza kipaimara unakuja unaulizwa pale mbele, umeshafundishwa, umeshaelezwa juu ya imani, juu ya ubatizo, juu ya sakramenti, mambo yote. Sasa unaambiwa, je, unakubali kubarikiwa? Tunasema confirmation. Kwa hiyo pale sasa unazungumza ukiwa unaelewa nini unachokifanya. Kwa hiyo niseme hata hii process ambayo imekuwa ikitumika kubatiza watoto wadogo huwa haishi pale, huwa inakujaga kwenye confirmation, mahali ambapo mtu ameshakuwa mzima anajua kufanya maamuzi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Asante sana katika changizo la ufafanuzi zaidi hilo, mchungaji kiongozi Pastor Nasua. Tunaendelea open line na kuona Mama Rita umeshafungua line yako, kama uko tayari karibu.
Yeah, Bwana Yesu asifiwe watumishi.
Amen, amen, amen.
Amen.
Ya, kwangu ni kuchangia tu upande ya ubatizo, kwa sababu hata mimi mwenyewe nilizaliwa upande ya Catholic, nilibatizwa kwa Catholic, na unajua wa Catholic hawaweki watu kwa maji mengi, huwa wanakupaka tu hapa msalaba maji, umebatizwa, alafu usome hizo verse za Catholic zote uingie ndani ya roho yako. Hiyo ndio ubatizo wa Catholic. Mimi nilimaliza hiyo yote, lakini nilipotoka kule kwetu mahali nilizaliwa ndio family ni Catholic, na nilipooleka mama ya bwanangu ni wa Salvation Army, mzee wake alikuwa tena kanisa ingine. Sasa hii makanisa hata siwezi kujua sasa nitachangiwa wapi, lakini ile ambayo ninajua kwamba yenye nilikuwa nataka niongelee zaidi ni ya ubatizo wa maji mengi. Nilipooleka naye bwanangu akaone mwenyewe atachukua kanisa yake hatapata ya mama, na mimi mama naye akachukua mimi, kwa sababu mama msasi ya bwanangu, tuende naye Salvation Army. Mimi wakati nilikuwa kwa Musa, naye anataka tuandamane naye mali, yeye anaenda kanisani, na hii mahali anaenda kanisani watu wale ambao wanaweka watu maji mengi. Ikabidi mahali mimi nilizaliwa Catholic wapatisi watu kwa maji mengi, ili mahali ninaenda ndio nitaenda kutumbukizwa kwa hiyo maji mengi. Hiyo ndio changizo yenye mimi naweza kusema, kwa sababu unaposaliwa Catholic ukienda kanisa ingine wanakuuliza ulienda maji mengi. Kama ni hiari yako unataka kuingia maji mengi, tena unapewa mavazi za Biblia za kusoma ndio ingia kwa hiyo maji mengi. Hii mavazi za Yohana Ubatizaji lazima upite kwa hizo mafundisho ndio ingia kwa maji mengi. Hiyo ndio changizo wangu ndio naweza kuongezea hapo, kwa sababu siwezi kujua vitu zingine. Mimi nilizaliwa upande wa Catholic na kwangu kweli ilikuwa hivyo, na makanisa ilikuwa mahali nilioleka makanisa mbili, alafu ya mzee tena ikatoka ingine ikaongeza ikawa ni tatu. Sasa kila mtu na njia yake, unaona. Hiyo ndio changizo wangu yenye mimi naweza kuongezea hapo. Bwana asifiwe.
Amen, amen. Asante sana Mama Rita kwa changizo zuri kabisa hilo. Tumeweza kunufaika na kujifunza mengi zaidi katika topic hiyo. Naam, nikaribishe mtu mwingine, alama ya nyota nambari 6 na kuona dada yangu Olivia Andrew pale New Jersey. Karibu.
Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Amen.
Ya, hata mimi najaribu kuongelea hapo kwenye habari za ubatizo wa maji mengi, kwa sababu wote Bwana Yesu alikuja hapa duniani kama kielelezo chetu, na yeye alibatizwa katika maji mengi. Hatukuona mahali ambapo kuna alipowekwa maji machache, yeye aliwekwa kwenye maji mengi, na ilivyoandikwa katika Biblia. Ni bahati mbaya niko kazini, siwezi kuipata Biblia yangu nilipoiacha, kwa sababu Inasema kwamba stage ya kwanza unatubu dhambi zako, kwa kumaanisha kuziacha. Kinachofuata ni ile unazamishwa kwenye maji kama ondoleo la dhambi, remission. Yaani dhambi zako unakuwa umezizika, unazibuliwa, unakuwa mpya. Unapotoka pale unatokea ubatizo wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu, baada ya ubatizo wa Roho Mtakatifu kuna ule ubatizo wa moto ambao ni majaribu ambayo tunakuwa tunapitia. Kwa hiyo kama Bwana Yesu yeye ndio kielelezo chetu, na yeye alibatizwa, hakuwekwa yale maji machache kama tuliowekwa Lutheran, basi ni sawa tufate kile alichokuja kutuelekeza ili tuweze kuifuata ile njia ya sisi kuweza kutupeleka mbinguni. Amen.
Amen, amen. Sana sana kwa changizo zuri kabisa hilo Dango Olivia kutoka pale New Jersey. Nafikiri katika hichi ni kitu ambacho kimekuwa kimezungumzwa sana, especially your age group. Nikurudishe mtumishi Nasua, mchungaji Absalom. Na nakurudisha hili specifically kwa sababu umesoma theology wewe. Ubatizo wa Yesu ulikuwa ni wa maji mengi, lakini ile time frame, ule umri ambao alikuwa pale, was it custom? Kwa sababu alikuwa ni mjuu, kwa hiyo vitu vingi vilikuwa vinafanyika mtu akishafika umri fulani, ama ndio ilikuwa ni agizo kwamba kwa sababu amefanyiwa hivyo then kila mtu awe amebatizwa katika umri huo? Nafikiri jibu lako hilo lilenge vile vile kwa address ile area ambayo tunabatiza watoto katika umri wa mtoto. Karibu. So ilikuwa ni custom ama ndio angalizo?
Amen. Labda naweza nikasema kitu kimoja. Swala zima la ubatizo ni swala kubwa, lakini pia sio kubwa, kwa sababu ukienda katika hali ya haraka, pale mtu anapojisikia kubatizwa maji mengi, alikuwa amebatizwa akiwa mdogo kama dada Olivia alivyosema, basically watu wanaokuja pale ni watu ambao wanakuwa wameamua kuokoka sasa. Yaani ndio utakuta akishaamua kuokoka anajikuta automatically anaamua kubatizwa maji mengi. Lakini nataka niseme kitu kimoja. Pastor amedokeza kidogo kwamba ubatizo sio ticket ya kuingia mbinguni. Hiyo ni iko very clear. Ubatizo sio kwamba ukibatizwa sasa wewe ndio unakwenda mbinguni. Lakini ukumbuke kwamba ubatizo umeanza miaka 2000 iliyopita. Umeanzishwa na Yohana Mbatizaji kuja mbele. Kabla ya Yohana Mbatizaji kulikuwa kuna njia ya kuwaleta watu kuwa sehemu ya kumjua Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Na njia hiyo ilikuwa ni kutairiwa. Mtoto alipokuwa ametairiwa akiwa na siku 8, yeye alikuwa anahesabika huyu ni mtoto ambaye anamwamini Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, na ilikuwa ni siku 8 tu. Hiyo ilikuwa inaonyesha, ilikuwa ni njia ya kumtambulisha mtoto. Lakini mtoto pia anavyokuja kukua na kuwa na ufahamu wa kujua mema na mabaya, kule kutahiriwa kwake kunaweza kukameki sense kama atatembea kama Mungu wa Ibrahimu na Isaka na Yakobo anavyotaka. Kama akiamua kuto kutembea hivyo, ile kutahiriwa au kuto kutahiriwa, Paulo anasema haina maana. Kwa hiyo niseme kwamba swala la ubatizo lilikuja miaka 2000 iliyopita. Swala la kumwamini Mungu limekuwepo miaka kama 6000 iliyopita. Kwa miaka 4000 yote ya kwanza hakukuwa na ubatizo. Kwa ubatizo uliletwa na Yohana hapo, na umeletwa na Yohana miaka 400 hapo katikati, kati ya Agano la Kale na Agano Jipya, miaka 400 imepita hapo. Anapokuja kuanza kuzungumza Yohana, anazungumza juu ya ubatizo. Anaanza kubatiza kama njia ya kuwafanya watu wamwamini yeye ajaye. Lakini na Yohana mwenyewe na alisema anayekuja nyuma yangu atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na moto, ambaye ni Yesu. Na huyu sasa ndo pale Pastor Momanyi anaposema unapomkiri Yesu kwa kinywa, kwa sababu hiyo ndo leseni yetu ya kuingia mbinguni.
Amen.
Unapomkiri Yesu kwa kinywa ya kwamba ni Bwana na Mwokozi, hapo ndo unaokoka.
Na ndio maana unaona mwizi pale msalabani pia hakuwa ameokoka. Kwa hiyo watu waliokuwa wanakuja kubatizwa, kurudi kwenye swali lako, waliokuwa wanakuja kubatizwa walikuwa ni watu ambao wanajitambua, wanakwenda kumwangalia Yohana na kule wanabatizwa. Lakini pamoja na kwamba walikuwa wanabatizwa, bado maisha yao yalikuwa ni mabovu, na ndio walishaga kumsaliti Yesu msalabani. Kwa hiyo kubatiza peke yake is not enough.
Amen. Sana sana katika ufafanuzi huo. Mama yangu Bibi Favor, nakushukuru kwa uvumilivu, nimekuona hapo, nikukaribishe dakika 3.
Amina. Nilikuwa nasubiri kwa hamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Amen.
Amina. Kama ulivyonijua ni Bibi Favor kutoka Louisiana, lakini mtumishi wa Mungu Olivia aliyokuwa nataka kusema ndo amemalizia, lakini nitaongezea. Ukisoma katika Yohana ile sura ya 3, ukisoma ukianzia sura ya kwanza ndio utafafanua, lakini kwa sababu muda ni mfupi nitasoma sura moja tu, sura ya mstari wa 5, Yohana sura ya 3 nitasoma mstari wa 5. Yesu akajibu, amini amini nawaambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Sasa unaona hapo anasema Yesu akajibu, Yesu mwenyewe alijibu, akajibu, amini amini nawaambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Nashangaa tunaposema sio lazima ubatizo. Sasa hata hapa mbona Yesu anasema huwezi kuingia ufalme wa Mungu? Na Yesu mwenyewe alizamishwa katika mto Yordani. Mimi sijui kama ni mimi pekee. Mimi ninachokiamini kwa kweli, kama tumeokoka tunapita katika nyayo za Yesu. Inabidi na sisi tupite katika nyayo za Yesu kama Yesu alivyobatizwa ubatizo wa maji mengi, akazamishwa katika mto Yordani. Na sasa hapa yeye Yesu mwenyewe anasema neno lake hili, sio kama mimi nimelisema, ni Biblia Takatifu. Anasema amini amini amini, usipozaliwa kwa maji na kwa Roho huwezi kuingia ufalme wa mbinguni. Hilo ndio swali langu hilo, nimechangia.
Amen. Asante sana mama yetu Bibi Favor kwa changizo zuri kabisa hilo.
Mimi kwa sababu Yesu mwenyewe anasema hatuwezi kuingia ufalme wa mbinguni. Sasa kama tutadharau wa ubatizo wa maji mengi kweli hapo, sijui. Pamoja na kuamini tunaamini na utakatifu, lakini inabidi tupite katika nyayo za Yesu.
Amen. Amen.
Mungu awabariki.
Asante sana. Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Nimkaribishe mwingine, namwona dada Constancia.
Bwana Yesu asifiwe.
Nitaanza na dada Consta. Amen. Naomba nianze na dada Constancia then dada Joyce.
Kama atakavyobatizwa kwenye maji mengi.
Naomba nianze na dada Consta then dada Joyce, dakika 3, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Asante sana kaka Jerry. Nina samani kwanza, niombe samani, niko naendesha, lakini naamini mtanisikia. Mimi tu naomba nichangie tu kama alivyochangia dada yangu Olivia na dada yangu Mama Favor. Na pia kwa sababu naendesha siwezi kukumbuka hilo somo liko wapi, lakini mkikumbuka kuna mtu ambaye alifuatwa na wale wafuasi wa Yesu, Roho Mtakatifu akamwambia nenda katika ile sehemu, akamkuta mtu mmoja anasoma Bible ambaye hakuelewa. Alipoeleweshwa vizuri na kuamini, alisema sasa nini kinanisababisha nisibatizwe kwenye maji haya, na akambatiza. Alafu baada hapo akaondoka. Kwa hiyo mimi nakubaliana kabisa na walivyosema wenzangu kwamba ukiokoka, unapomkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, next step sasa ni kuokoka. Unakuwa unazamishwa kwenye maji, unazamishwa kwenye maji, alafu unakiri, unafufuliwa kama Yesu alivyofufuka. Hiyo ndio langu.
Haleluya.
Asante.
Haleluya.
Amen. Asante sana dada yangu kwa changizo hilo. Kwa sababu ya muda, moja kwa moja dakika 3 nyingine, dada yangu Joyce kutoka pale Maryland, karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Mimi Joyce kutoka Maryland. Nina swali moja kuhusu huo ubatizo. Mimi ni mfano halisi nataka kutoa. Mimi tulikuwa wadogo, nilikuwa na mdogo wangu ambaye tunakaa vijijini, tumezaliwa vijijini huko na baba yetu anakaa mbali mjini na kanisa liko kama maili 9 hivi. Sasa huyo mdogo wangu aliugua sana wakati akiwa mdogo. Sasa mama akachukua wazee wa kama wawili, wale wazee wambatize mtoto, wakachukua maji, wakachukua Biblia, wakasoma neno na wakaimba, wakasoma na neno, wakambatiza ule mtoto. Na yule mtoto bahati nzuri hakufa, akapona, akaja akawa akuja kupokea kipaimara tu, akabarikiwa, akaendelea. Sasa mimi naomba kuuliza, je, huo ubatizo ni batili au ulikuwa ni halali? Naelekeza swali yangu kwa mchungaji Nasua.
Amen. Asante sana katika swali zuri hilo. Mchungaji Nasua, nikupe dakika 3. Karibu.
Amen. Kama ambavyo nimedokeza mwanzoni, ubatizo ni lazima, na ninaamini hakuna mtu ambaye amesema ubatizo sio lazima, lakini tunazungumzia ubatizo wa maji machache na ubatizo wa maji mengi. Makanisa mengi yanabatiza watoto wadogo, lakini huyu mtu akifikisha umri fulani kwa Lutherani, akifikia ubarikio huwa anaulizwa pale. Sasa anazungumza kwa akili yake. Sasa pale ana haki ya kusema mimi siko tayari kubarikiwa, mimi nataka nibatizwe kwenye maji mengi. Na Lutheran wanakubali ubatizo wote wa maji mengi na wa maji machache, wote wanakubali, na wengi sasa hivi wanakwenda Yordani wanabatizwa. Kwa hiyo ukifika pale sasa, wewe ni mtu mzima, unafanya uamuzi. Sasa kwa maana kwamba ukiwa umeshasikia kwamba sasa nataka kumkabidhi Bwana Yesu maisha yangu, then ubatizo maji mengi kwako haliwi tatizo, kwa sababu unakuta umeshajifeel kwamba mimi nafikiri nibatizwe kwa maji mengi, naamini nikibatizwa maji mengi ndio najisikia kabisa kwamba nimeokoka. Hiyo ni sawa, lakini huwezi ukamhukumu yule ambaye hajabatizwa maji mengi kana kwamba yeye hataingia mbinguni, kwa sababu ubatizo tunasema ni maji inapounganikana na neno, ndio tunasema ubatizo umekuwa kamili, kwa maana kwamba umebatizwa na umeelewa. Na tuna watu wengi wamebatizwa, lakini unaona kama walibatizwa wakiwa watu wazima, lakini hawajaelewa kwa sababu bado wanaishi maisha ya dhambi. Sasa tukija kwenye ule ubatizo wa dada aliyozungumza pale, huo ni ubatizo wa dharura, ni sawa kabisa. Lakini mtu akifikia umri wa kusema mimi nilibatizwa nikiwa mtoto mdogo, lakini nasikia Roho Mtakatifu anataka nibatizwe maji mengi, hazuiliwi. Na kama nilivyosema, mtu akija hapa akasema mimi nilibatizwa maji machache, mchungaji, na nimekuwa nikibatiza watu wengi, najisikia kubatizwa maji mengi na kubatiza maji mengi. Sasa hiyo ni kazi ya Roho Mtakatifu anavyozungumza ndani ya kila mmoja. Sasa Roho Mtakatifu akikusukuma, ubatizo hapana, nitabatizwa maji mengi, sasa ndo hapo unaingia kwenye kubatizwa maji mengi. Lakini huwezi ukasema kwamba huu ubatizo wa maji machache pengine haufai. Huyu mtu akija akiongea, Roho Mtakatifu akizungumza naye akamwambia huo maji machache bana, hatutaelewana huku mbele, then atakwenda kubatiza maji mengi kama Paulo alivyofanya. Paulo alimtahiri Timotheo na Tito, lakini aliwatahiri kwa sababu gani? Kwa sababu ili aweze kukubalika kwa Wayahudi, kwa sababu alikuwa akienda kuhubiri Injili kwa Wayahudi. Timotheo alikuwa hajatahiriwa, Wayahudi hawamkubali. Kwa hiyo Paulo akasema siwatahiri kwa sababu mkitahiriwa mtakuwa watakatifu kuliko kutokutahiriwa, lakini ili huduma yetu ikubalike inabidi mtahiriwe. Na ndio kitu ambacho pia kilileta shida sana kwenye huduma ya Paulo, kwa sababu walikuwa wanamuuliza mbona wengine huko ndani wanatahiriwa, huku mnasema kutahiriwa kutokutahiriwa sio lazima. Kwa unaona Paulo aliwatahiri wale watu ili huduma yake iweze kukubalika kwa watu ambao ni Wayahudi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Amen, amen. Naomba kuchangia kwa huyo mtoto kidogo tu.
Nitakupa sekunde 60 kwa sababu ya muda.
Bwana asifiwe.
Bwana Yesu. Kwa huyo mtoto dakika moja.
Sekunde 60 kwa siku ya leo.
Kwa huyo mtoto tunamshukuru Mungu, mtoto alibatizwa akapona. Hata angelikufa, neno la Mungu linatuambia wacheni watoto wadogo waje kwangu, ufalme wa mbinguni ni wao. Hata mtoto angeondoka bila kubatizwa, angekwenda mbinguni. Angekwenda mbinguni, anaenda mbinguni. Wengine wanasema oh, mtoto hakubatizwa, Mungu wangu anaenda. Hakuna mtoto anayekwenda motoni. Mungu amesema waacheni watoto wadogo waje kwangu, ufalme wa mbinguni ni wao. Na neno la Mungu linavyosema. Mungu awabariki.
Bwana asifiwe.
Amen, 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 amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Ninalazimika samani sana dada yangu kwa sababu ya muda, taniwia radhi sana. But tarehe 29 mwezi ujao tutakuwa na kipindi kipya kabisa cha maswali na majibu. Tunajaribisha kuweza kuwa fair kwa wenzetu Team 70. Kwa hiyo kwa siku ya leo naomba niweke nukta. Nifurahi kwamba maswali ni mengi na tunaendelea vizuri. Maswali yote ambayo yamebaki pending tafadhali tuyaandike ili tuweze kuyashughulikia vizuri tarehe 29 mwezi ujao, Alhamisi ya mwisho wa mwezi. Basi kwa sababu ya muda naomba nimrudishe tena mtumishi Absalom Nasua, mchungaji kiongozi wa makanisa ya Umoja, aweze kutuaisha kipindi chetu kwa sala ya jioni. Karibu mtumishi.
Amen. Kwanza nishukuru sana dawati zima la Bible Study kwa utaratibu mzuri ambao mmeuleta. Huu utaratibu kwa kweli naamini umetubariki watu tulio wengi, kwa sababu unawapa watu nafasi kubwa ya kuweza kuchangia na pia kuweza kustiki kwenye segmenti husika. Kwa hiyo kwa hilo tu niwashukuru sana watu wa Bible Study kwa huo utaratibu ambao mmetuletea, ambao kwa kweli ninaamini tutapata komenti nyingi za watu kwamba ni utaratibu mzuri. Mungu awabariki sana.
Amen.
Basi Mungu tunayemtumikia kwa nguvu, upendo na uaminifu, awalinde, awatunze, awafanikishe katika kila tendo jema, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen, amen, amen.
Amen, amen, amen.
Amen. Basi tunashukuru wote kabisa ambao tumeweza kuwa pamoja katika kipindi hiki cha lisaa zima la maswali na majibu. Kumbuka basi mwisho wa mwezi Alhamisi ijayo, Alhamisi ya mwezi ujao, mwisho wa mwezi, tutakuwa na kipindi kingine kama hiki. Kwisha kwa kipindi hiki basi mwezi wa vipindi vingine vinavyojia kanisani ya makanisa ya Umoja. Team 70 wameanza dakika moja ama mbili zilizopita katika line yao ile. Kutoka hapa tafadhali tukutane kule. Prayer line itarudi tena asubuhi saa 12 kwa saa za pale Texas. Tutakuwa tena hewani katika kipindi kipya kabisa cha Bible Study Alhamisi ijayo. Kwa niaba ya wenzangu wote wa dawati hili la Umoja Bible Study, tunawatakia amani ya Bwana. Tukutane tena katika vipindi vyetu vijavyo. Amen.